Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameagiza kurudishwa kwa wananchi hekari 164 zilizopo katika ardhi ya Hai mkoani Kilimanjaro zilizokuwa zimetaifishwa na ushirika, na kusema kuwa kuwafukuza wananchi waliokuwepo katika eneo hilo sio haki, na kutaka ardhi ya Lokolova ambayo ni mali ya ushirika kurudi kwa wanaushirika, na kumtaka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwenda kusimamia hilo. Waziri Bashe ametoa maagizo hayo leo Oktoba 17, 2024 jijini Dodoma wakati wa mkutano mkuu wa kwanza wa Benki ya Ushirika Tanzania.
Babu yuko hapa, RC wa Kilimanjaro. Nimetoa maelekezo clear mrajisi, na mimi mwenyewe nilienda Kilimanjaro last kama 3 years ago or 2 years ago kutatua yale matatizo ya vyama na mashamba na nini na nini. Kuna vyama ambavyo nilitoa clear instruction, minutes zote umkabidhi mkuu wa mkoa, lazima zisimamiwe. La kwanza. La pili, nilitoa maelekezo kwenye ile ardhi ya Hai pale, mkate zile ekari 164, kwa sababu ni ubinadamu tu jamani. Tulitaifisha lile eneo, limekuwa mali ya ushirika. Kuna wazazi waliokuwa watumishi kwenye yale mashamba, wazazi hawapo, wamezaa watoto wao, wanaishi pale pale, hawana ardhi. Sasa kuwafukuza ni unfair. We have over 1000 eka 1000 na mia ngapi zile na kitu, toeni zile eka 160. Nilishasema kabidhi mkuu wa mkoa, zile familia zigaiwe zile eka 160. Kuna lile shamba ardhi ya Lokolova, ile ni mali ya ushirika, no compromise. Ni mali ya ushirika, irudi chini ya ushirika. Tutapanga na serikali namna ya kuigawa ile ardhi na namna gani itumike, na uende ukasimamie hilo. Mkuu wa mkoa huyu hapa. Haya tumesha, na nimeandika barua, sijui tumeelewana. Kuna migogoro inaendelea ambayo haina logic, sawa? Haina nini logic? Ni mashamba ya vyama vya ushirika. Tulishafanya maamuzi, na nataka niwaambie ndugu zangu wana ushirika, do you know the asset value ya cooperative union kwenye nchi hii? Over 20 trillion mali za vyama vya ushirika ambazo tayari tumeshakagua ni trilioni ngapi
Imefika sita
mpaka sasa, ambazo tayari tumeshaziregister katika mfumo zina thamani ya trilioni 6.
kwa vyama 600.
Kuna kiwanda cha chai kimefungwa over 20 years. Akaja kwangu akaniambia, mheshimiwa, unajua yule mwekezaji wa pale anakopeshwa kuni na fulani, anakopeshwa chai halipi na fulani, lakini huyu mtu watu wako wa bodi ya chai wamemnyima leseni ya yeye kuwa mchakataji wa chai. Nikaambia kwa nini? Nikasomewa masheria na makanuni. Nikaambia duniani ni vitabu viwili tu you cannot tamper with, Bible and Quran. Vingine vyote ni man made, you can play around. Nikaambia anataka yule pale inaitwaje ile chai imara sasa hivi eh? Yule mkulima tukampa kile kiwanda. Nikawaambia watu wa bodi ya chai, mpeni leseni. He is a farmer and he is a processor. Mwanzo alianza chai akiichakata anaifunga kwenye magunia yale ya kilo 50 yale visulfate. Today ana proper branding, state of art, and it's just a journey of 6 months. Ameingiza sokoni chai yake inaitwa Chai Imara. Anything is possible kama watu wa ushirika watakubali kubadilika. Leo nina kesi kule Kilimanjaro ya KNCU. Mzee Kimei anaijua. Walienda kule wakachukua kahawa za ushirika, wale watu wa ushirika. Yale mambo tunaenda kufuta. Wewe unaenda kuchukua kahawa, alafu kesho unakuja kumwambia mkulima, unajua ile bei ya mwanzo saizi imeshuka. Kwa hiyo mkulima anapata hasara. No, ukichukua that's a contractual obligation. Uliichukua kwa shilingi moja, unailipa kwa shilingi moja mliokubaliana. Hasara ni ya kwako, sio ya mkulima.
Na nimeshawaagiza huyu bwana na mkurugenzi wa bodi ya kahawa wawalipe wale wakulima ile hasara. There is no compromise about this. Vyama vya ushirika should trade and is very possible. Very possible. Inahitaji mabadiliko, inahitaji utayari. Binafsi kabisa, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, narudia, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, transformation na mabadiliko yanayoendelea kwenye sekta ya ushirika ni makubwa mno, yanatia matumaini. Mimi nimekuwa Wizara ya Kilimo 7 years karibu sasa, 6 close to 7 years. I've seen ushirika ambao ulikuwa una madeni left, right and center. Leo tuna ushirika ambao una uwezo wa kufoka benki. Wabunge wako very committed kuona mabadiliko kwenye ushirika. Na nataka niwaambieni ndugu zangu, msiwachukie hao wabunge wanapoushambulia ushirika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya benki ya ushirika Dr. Gervas Machimu amesema lengo kubwa la benki ya ushirika wakati inaanzishwa ilikuwa ni kuwasaidia wakulima wadogo pamoja na watu wa kawaida kupata mitaji na fursa za kibiashara.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuwasaidia wakulima wadogo pamoja na watu wa kawaida kupata mitaji lakini fursa za kibiashara. Na kwa kuwa benki hii ilikuwa inafanya kazi katika eneo moja, haikuweza kufanya vizuri sana. Mwaka 2018 ndipo ambapo wanaushirika wa Kilimanjaro walipoona kwamba falsafa ya kushirikiana, ushirika ni muhimu sana. Na ushirika huu ambao wana Kilimanjaro waliotoa kwa wengine ni wa kutoa fursa kwa wanaushirika, kwa makampuni, kwa watu binafsi na taasisi na serikali